Moja niliwaambia wanaume, tafuteni hela, tafuteni hela ili matatizo yenu yasitoke nje. Mlango wa mwanamke kuto kukusema sana ni hela, zisipokuwepo atakuanika. Niliwaambia wanaume, tafuteni hela. Ukiruhusu mke wako alipe renti, umekwisha. Ukiruhusu alipe fees za watoto, alipe ada, kwisha. Ukiruhusu alete chakula nyumbani, wewe uwe mlaji, kwisha kabisa. Atamsimulia kila mtu, hata wakimsalimia za leo, hey, tunapambana, tunapambana hapa, ndo nimetoka kulipa renti. Yani hawa wanaume tuko nao suruali tu, hamna kitu. Yani hata kusema watu wa nyumbani wanasema mnaendeleaje Marekani, anasema msione siwatumii dola, majukumu yamenizidi, majukumu nimebeba, nalea watoto mwenyewe, nasomesha nyumba, yani Ama kwa kweli nilichagua. Wanamwambia kwani, anasema mme wangu yupo tu kama libogazi fulani hivi, yani yupo tu hapo, yani sijui kama litoi la kuuzia nguo. Kwa hiyo wewe unawapigia nyumbani, mnaendeleaje? Anasema salama baba, pole na maisha huko. Unajiuliza hii pole wananipa ya nini? Kumbe ameshawaambia kila kitu. Ndio maana niliwaambia ni rahisi mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela, asiyetumika miaka yote, watakaa bila shida, bila nyie kujua kama mke hatumiki, mke hana hela. Lakini ni kazi mwanamke kuishi na mwanaume asiyetumika kwa miezi miwili tu, miezi miwili tu. Yaani utanyanyaswa mpaka utaitika abe umo ndani, utakoma, kwa sababu kila kitoka kazini anasimama kwanza mlangoni. Kwa hiyo hivyo vyombo mlikuwa mnasubiri mimi nirudi, hii nani, mmepangaje hivyo viti? Kwa hiyo mnaangalia TV tu, amujali na umeme. So, kwa hiyo mmewasha AC, amujui inakula umeme hiyo. Hii inalipa hela nyingi hii. Mwe mnapoza mnazima, mnapoza mnazima. Watasemwa hapo. Kama mewaletea na tuzawadi kidogo, haya kula. Mnavifahamu vitu vya McDonald. Hii ndio inatoka McDonald. Mnakula zile nani, mnaita nini zile? Pizza au chipsi zile wanakausha zile,